Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi aliyetumba sisi na wale wa kabla yetu, kwa makusudi mazima ya kuweza kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba vitabu vyake vitukufu vimeweza kushuka katika mwezi wa Ramadhan. Na miongoni mwa vitabu ni katika vitabu Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Suhufi Ibrahim tarehe 1, yani usiku ule wa tarehe 1 ya Ramadhani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameleta Suhufi Ibrahim katika mwezi mosi katika mfungo wa Ramadhan. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaileta Taurati katika mwezi 6, yani mwezi 6 katika usiku wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta Zaburi mwezi 12, yani tarehe 12 usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaileta Injili katika tarehe 13, yani siku ya 13 usiku wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishusha tarehe 24 ama mwezi 24 katika mwezi wa mfungo mtukufu wa Ramadhan. Haya ni maajabu makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ina maana mwezi mtukufu wa Ramadhani haukuanzia kipindi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana mwezi huu ulikuwa tangu huko nyuma. Kwa hiyo leo nataka nikupe maajabu ya Qur'an. Na Muislam na usiyekuwa Muislam, hapa ninachotaka ukielewe ni kwamba Qur'ani ni kitabu chenye muujiza mkubwa sana na siri kubwa sana iliyomo ndani ya kitabu cha Qur'ani kuonyesha utukufu wake na ukweli wake. Leo kwa mfano, miongoni mwa sura ambazo zinakuwa highlight ni Suratul Qadr, ndio ambayo inatajwa sana kwa sababu ndio sura ambayo imeanza kueleza habari za kushuka Qur'ani katika usiku mtukufu, usiku wenye cheo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairu min alfi shahr tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Hii sura inakuwa highlighted kwa sababu inasomwa sana, hasa inapofikia kipindi hiki watu wanaeleza majukumu ya Qur'ani kwamba imeshuka katika wakati gani, usiku gani. Kwa hiyo unazungumzwa sana usiku wa Lailatul Qadr. Lakini haya maneno ukitafsiriwa kwamba inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kwamba hakika Qur'ani hii imeteremshwa katika usiku wenye cheo, usiku wenye heshima. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na nini kitakachokujulisha huo usiku wenye cheo, usiku wenye heshima? Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kwamba huo usiku wenye cheo ni mbora kuliko miezi 1000. Ukipiga hesabu miezi 1000 sawa sawa na miaka 83 na miezi 4. Salamun hiya hatta matla alfajr, kwamba amani hiyo inadumu mpaka mapambazuko ya alfajr. Ukisomewa tu hapa, ukitolewa tafsiri, mashekhe wanatambaa vizuri katika tafsiri, lakini bado inawezekana ukayaona ni maneno ya kawaida. Kwa kitu ambacho nataka uweze kukifahamu siku ya leo ni kwamba maneno haya tuliyoyasoma katika aya hizi tano kuna maajabu makubwa sana. Sasa mimi tafsiri na kuachia.
Ila nataka niingie katika kitu kinaitwa the ring composition. Yani ring composition ni muundo wa sura hii, namna Allah alivyoipanga. Sasa kitu ambacho nataka ukifahamu hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu katika hizi aya 5 amezungumza maneno 30, yani kuanzia inna mpaka neno fajr kuna maneno 30. Lakini kitu ambacho kingine cha ajabu kilichopo katika hii sura ambayo ni sura ya 97, katika hayo maneno matano ambayo Mwenyezi Mungu amezungumza maneno 30, hii ni ishara ya kuonyesha kwamba mwezi una masiku 30. Kwa hiyo Mtume swalla salama wakati anaambiwa habari hii, sura imeshukia Maka, kwa hiyo Mtume hakujua kwamba ulikuwa ni mwezi gani sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aliambiwa tu kwamba Qur'ani imeshuka katika usiku ulio wenye cheo, usiku ambao ni mbora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo Mtume swalla salama alikuwa hajui kwamba ni mwezi gani. Hapo ametajiwa usiku tu wenye cheo ambao Qur'ani imeshuka. Sasa ukiacha maneno 30 ya kuashiria kwamba mwezi una masiku 30 kwa maana ya Ramadhan, lakini pia kitu cha ajabu kilichopo katika hii sura, neno Lailatul Qadr limerudiwa mara tatu. And the word Lailatul Qadr contained 9 letters. Lakini haya itamshi la Lailatul Qadr kwamba usiku wenye cheo, ukihesabu herufi hapo ni herufi 9. Lakini jiulize kwa nini Mwenyezi Mungu amerudia mara tatu neno hili? Ni kwamba ukichukua 9 mara 3 ni sawasawa na 27. Subhanallah. Haya ni maajabu makubwa ya kuonyesha ukweli wa Qur'ani kuwa ule usiku wenye cheo uliokusudiwa ni mwezi 27. Kwa hiyo baada ya kuona mahesabu haya tunagundua fika kwamba mwezi wa Ramadhani usiku uliokusudiwa ni usiku wa 27 ambao ndio usiku wa Lailatul Qadr. Ibn Abbas mentioned the night of decree is 27th night of month of Ramadan. Kwa hiyo Ibn Abbas alivyotaja katika hadithi kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni mwezi 27, yani siku ya 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, inasapotiwa na sayansi iliyomo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni ukweli wazi kwamba usiku huo uliokusudiwa ni mwezi 27. Sasa kitu ambacho nataka uweze kukifahamu hapa, ukianza mwanzo wa sura ile inna na ukienda mpaka mwisho wa sura, katika neno la mwisho kuna maneno 30 kama nilivyosema awali, lakini ukianzia neno hilo linalosema salamun hiya, neno salam ni neno la 26, neno hiya ni neno la 27. Kwa nini anasema the last reference to the night of decree came in the form of it is here, kwamba neno here ni the second reference ambayo inaonyesha kukusudia ule usiku uliokusudiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akalifanya neno here akalifanya pia ni neno la 27 kuashiria kwamba Lailatul Qadri ilikuwa ni usiku wa tarehe 27 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapa maajabu yaliyopo kimahesabu ni kwamba salamun hiya hatta matla alfajr, unakuta kwamba neno salam neno la 26, hiya ni neno la 27, unaona hata ni neno la 28, matlai ni neno la 29, alfajr ni neno la 30. Kwa hiyo hapo ukianzia mwanzo wa sura kufika mpaka the second reference of the word Laila, hapa unakuta neno hilo hiya limesimama katika kuelezea huo usiku, maana yake inaturudisha nyuma. Kwa hiyo neno hii hapa ni the second reference ya neno usiku, ya neno Laila. Sasa kitu ambacho hapa nataka ukione maajabu mengine ni kwamba ukianzia mwisho wa sura tena, Yani neno alfajiri, ukija neno inna, ukihesabu pia neno laila utakuta neno la 27. Kivipi? Ukianzia inna tufanye neno la 30, anzalnahu neno la 29, fi neno la 28, lailat ni neno la 27. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia kalifanya neno hili usiku pia ni neno la 27, kuashiria kwamba ule usiku wenye cheo uliokusudiwa ni tarehe 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Subhanallah. Haya ni maajabu. Kingine ambacho nataka ukijue kwamba, ili ujue kwamba Qur'an si maneno ya kawaida, ukianzia neno la kwanza, neno inna, kwa sababu katika al-hijaia alphabetic order, yani zile herufi za Kiarabu ziko 28. Kwa hiyo kila herufi moja ina thamani ya namba. Sasa neno inna ukilileta katika mfumo wa namba, katika thamani ya namba, nao linakuja ni 27. Kivipi? Kwa mujibu wa thamani ya namba katika herufi za Kiarabu, alifu ni moja, nuni ni herufi ya 25, alafu alifu tena ni moja kwa sababu imeandikwa inna kama inavyoonekana unapoisoma katika Qur'an, inna. Kwa hiyo hapa inaonyesha wazi kwamba Allah kajalia maajabu ya kwanza, neno la kwanza tu linaashiria 27. Yaani ile inna ni sawasawa useme moja jumlisha 25 jumlisha moja unapata ni 27. Subhanallah. Haya ni maajabu ya Qur'an. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaamini usiku ule wa Lailatul Qadri wanaanza kuutegemea kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kwa mujibu wa sayansi ya Qur'an inathibitisha pia kupitia hadithi ya Ibn Abbas kwamba ule usiku wa Lailatul Qadri ni tarehe 27. Kwa hiyo nguvu kubwa inapelekwa hapo kwa sababu sayansi inalazimisha kimahesabu, lazima yaje hivyo. Haya ni muujiza, huu ni muujiza na ni maneno ya ajabu ya Qur'ani. Unaweza ukatafsiriwa, lakini bado kuna vitu vya ndani kabisa ambavyo siri ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amejalia kadri siku zinavyozidi kwenda thamani yake inazidi kuongezeka. Subhanallah, haya ni maajabu. Sasa swali na kuuliza wewe Muislamu au usiyekuwa Muislamu, ushai kujiuliza siku moja kwamba Suratul Qadri kwa nini na aya 5? Na katika hizo aya 5 kwa nini miongoni mwa aya hizo 5 zina maneno 30? Ushai kujiuliza swali hilo? Sasa kama hujawahi kujiuliza, ndio nakupa sasa, nakupa utamu wa Qur'ani ili uweze kuona faida ya Qur'ani na utukufu wake na ukweli wake. Hiyo ndio Qur'an. Sasa swali lingine ambalo wewe unaweza ukajiuliza hapo hapo ulipo, ambao nitakupa majibu hapa hapa ili nisikusumbue kufikiria. Kwa tumeona kwamba Suratul Qadri ina maneno 30 ikiwa ni ishara ya kuthibitisha masiku 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini swali linakuja hivi, lakini mbona huwa tunafunga masiku 29? Kwa sababu huwa tunafunga 30 au tunafunga 29 kama tutakuwa tumeona mwezi umeandama, na kiwa hatujauona tunakamilisha 30. Kwa hiyo kwa nini huwa tunafunga masiku 30 na huwa tunafunga masiku 29? Tumeweza kuyapataje haya? Sasa nakupa majibu kabisa ili usisumbuke. Qur'ani ndio kitabu ambacho kinatoa majawabu. Sasa jawabu linakuja hivi. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea kwamba Qur'ani imeshuka katika usiku wa Lailatul Qadr. Zipo sura mbili ambazo zimetaja tukio hili. Tukio la kwanza tumeona katika Suratul Qadr, lakini kuna tukio lingine la pili ambalo linazungumzia tukio hilo hilo moja, kwa maana sura nyingine ambayo inazungumzia tukio hili hili moja. Sasa nataka nikutajie ni sura gani, ngoja nifungue hapa. Ukisoma katika surati Dukhan ni sura ya 44. Angalia maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uone ufundi na utamu wa Qur'ani, hasa katika fani hii ya kisayansi utagundua maajabu mengi sana. Kwa hiyo leo naamua kuanza na maajabu haya Suratul Qadri, na tutaendelea kidogo kidogo mpaka watu waweze kujua nini ambacho tunakikusudia. Sasa bila kupoteza muda nakuja katika sura ya 44, Sura Dukhan, katika aya ya kwanza mpaka ya sita. Maana katika aya ambazo zimezungumzia tukio hili la kushushwa kwa Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani katika usiku wenye cheo, imezungumzwa katika sura mbili tofauti. Allah anasema katika kitabu cha Qur'ani katika sura ya 44, surati Ad-Dukhan, Allah anaanza kwa kusema baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakat inna kunna munzilin. Kwa hiyo Allah anaanza kwa kusema kwamba na hapa kwa kitabu hiki chenye kubainisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin, kwamba hakika tumeteremsha Qur'ani hii katika usiku uliobarikiwa na sisi ndio waonyaji. Lakini Allah akaendelea kwa kusema fiha yufraku kullu amrin hakim, kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika usiku huo kinabainishwa kila kitu. Unaona? Kwa hiyo kwa mujibu wa hizi aya zinathibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muujiza mkubwa uliowekwa ndani ya Qur'an. Katika hizi aya maana yake ni aya sita. Kwa nini aya sita? Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Ukiacha ile hamim wal kitabil mubin, Mwenyezi Mungu anaendelea anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim, kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya usiku huo kinabainishwa kila kitu kwa amri ya Mwenyezi Mungu mwingi wa hikima. Kwa hiyo Allah anaendelea anasema amran min indina inna kunna mursilin, kwamba ni amri itokayo kwetu na hakika sisi ndio tunaowatuma mitume. Rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim, ni rehema inayotoka kwa Mola wako na hakika kuwa yeye ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kwa hiyo unakuta hapa aya sita, kwa sababu mwisho kuna makra hapa katika aya sita. Kwa hiyo ukienda aya ya saba inazungumzia tukio lingine, ndio maana inasema rabbi samawati wal ardi wama bainahuma. Kwa hiyo inazungumzia sasa uumbaji wa mbingu, lakini katika aya ambazo zimezungumzia tukio la kushuka Qur'ani katika usiku uliobarikiwa ni aya sita tu. Kwa nini nimekuleta huku sasa? Sasa ngoja nikuonyeshe muujiza wa Qur'ani. Ukisoma hizi aya sita zina maneno 29. Hii ni ishara kwamba huwa tunafunga 30, lakini huwa pia tunafunga 29. Hesabu wewe mwenyewe. Surati Dukhan aya ya kwanza mpaka aya ya sita utakuta kuna maneno 29 ambayo yanaonyesha wazi kwamba Qur'ani inatuthibitishia kwamba huwa tunafunga masiku 30 kama Suratul Qadr inavyosema katika yale maneno 30 kwa ishara ya masiku 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia huwa tunafunga masiku 29 kwa mujibu wa Surati Dukhan aya ya kwanza mpaka ya sita kuna maneno 29. Subhanallah, huu ni muujiza mkubwa. Lakini kama unakumbuka katika Suratul Qadr nilianza na neno la kwanza ile inna, nikalitolea hesabu kwa maana kila herufi ya Kiarabu ina thamani ya namba. Tukakuta neno inna linaonyesha ni thamani yake ni 27 kuashiria ule usiku wa Lailatul Qadr. Sasa je, katika sura hii imeanza na neno gani? Ukisoma katika hii sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa herufi mbili, he na mim. Angalia muujiza wa Qur'an. Na ndio maana nakwambia Qur'an ili upate utamu, ingia katika hii fani. Utagundua siri kubwa za kuonyesha utukufu na ukweli wa maneno ya Qur'an. Kwa nini? Utakuta ile herufi he ni herufi ya sita. Angalia mwenyewe katika juzuu.